GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia bajeti ya mwaka 2020-2021. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mbeba maono ya nchi yetu kwa kutupa pesa za kutosha ili kutekeleza miradi mbalimbali kwenye jimbo langu la Maswa Magharibi. Lakini nimpongeze pia Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kumsaidia vyema Mheshimiwa Rais kwa kazi zake. Mimi namuita mama huyu ni Simba jike. Lakini pia nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo anasimamia shughuli za serikali hapa bungeni, lakini pia shughuli za serikali kule nje. Mimi namuita baba huyu ni Simba mwenda pole, ndiye anayekula nyama. Lakini nikupongeze pia Mheshimiwa Spika kwa kazi nzuri ambazo unazifanya katika bunge lako hili tukufu, na unaonekana ni mpole, lakini naweza kukufananisha na nyoka yule anayeitwa Kifutu, mpole sana, lakini ukikanyaga mkia wake ndio utajua ana sura ya namna gani. Hongera sana Mheshimiwa Spika, naamini ndugu zangu wa pale Kongwa watatenda yale tunayotarajia ili ya kwamba kipindi kijacho uendelee kuwa kiongozi wetu. Mheshimiwa Spika, nizungumzie kidogo sana mambo mawili kabla sijaenda kwenye hoja yangu inayohusu jimbo langu na mkoa wangu. Ukuaji wa uchumi, Mheshimiwa Spika, ni hesabu ya kisayansi, sio tu hesabu ya kawaida ya darasa la pili, 2 jumlisha 2 kwamba ni sawa na 4. Haiwezi kuwa hivyo. Tunaposema uchumi wa nchi utakuwa kwa asilimia 10 au asilimia 7, wachumi tunaita kuna vitu tunavyoviangalia ili uweze kufika hapo, na ndio maana huwa tunasema uchumi utakuwa kwa asilimia 7, alafu tunaongeza neno tunaloita kwa Kilatini ceteris paribus. Maana yake kuna mambo ambayo lazima yawekwe sawa ili kufikia uchumi huo. Kwa hiyo sio hesabu tu ya kusema 2 jumlisha 2 ni sawa na 4, na kwa sababu kuandika 4 basi umekosa. Haiko namna hiyo. Hesabu ya ukuaji uchumi ni hesabu ya kisayansi, ni hesabu ya kichumi, ni hesabu ambayo inaeleweka kwa wachumi. Sasa ukiifanya kama unavyofanya hesabu ya kawaida utakuwa unakosea. Na wakati mwingine uchumi tunaposema unaweza ukakua kwa asilimia 7, unaweza ukakua kwa zaidi ya hapo, kwa sababu zipo nchi ambazo zimeweza kufanya hivyo, na tunaita ziliweza kufanya hivyo, kitendo kinaitwa a great leap forward. Kwa inawezekana kabisa uchumi wa nchi yetu ukakua kupita kiwango tulichotarajia ikiwa mambo fulani ceteris paribus yatafanyika vizuri. Mheshimiwa Spika, nizungumze pia kwa sababu kuna jambo jana lilitajwa hapa linalohusiana na umeme, kwamba kwenye kamati ya budget Mheshimiwa Waziri wa Umeme, Mheshimiwa Waziri wa Nishati alisema umeme tutakuwa na uzalishaji wa umeme megawatts 4,000. Hapana, kwenye kamati ya budget takwimu tulizo nazo Mheshimiwa Waziri alizozileta zinasema 2025 mpaka 2025 uzalishaji wa umeme utakuwa umefikia megawatts 3,053 mpaka 2025. Lakini kufikia 2020 Februari mwaka huu uzalishaji wa umeme katika nchi yetu ulikuwa megawatts 1602.318, wakati mahitaji yetu Februari 2020 ilikuwa ni megawatts 1151. Kwa Mheshimiwa Spika, utaona kwamba tuna umeme wa ziada mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunapokuwa na umeme wa ziada, wewe unataka tuzalishe mwingi haraka haraka tuupeleke wapi? Mheshimiwa Spika, nataka sasa nihame niende kwenye hoja ya mkoa wangu. Mheshimiwa Spika, tunataka kujenga nchi ya viwanda.
Ya uchumi wa viwanda kuelekea uchumi wa kati. Mheshimiwa Spika, kule kwenye mkoa wangu wa Simiyu tuna kiwanda cha vifaa tiba ambacho mpango wake ni kuanzia mwaka 2017 na kuendelea mpaka leo. Ilikuwa inatarajiwa kwamba mpaka 2018 mradi huu ungekuwa umeanza, mradi huu ungekuwa umeshawekwa msingi, jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais, lakini mpaka sasa hivi haujaanza. Sasa tatizo sijaelewa ni nini, kwa sababu wanaotoa fedha ni NHIF na WCF, wako tayari kutoa pesa hizo. Due diligence ilishafanyika, ya kwanza ikafanyika na wizara mama, lakini ya pili ikafanyika na wizara ya fedha. Mlipaji mkuu wa serikali alifanya due diligence hiyo na ikatoa matokeo mapema na ikasema mradi ni viable, yani una faida, unaweza ukaanzishwa. Lakini nashindwa kuelewa mpaka leo mradi huu haujaanza, wakati process, mchakato yote hiyo imefanyika. Pesa zipo, NHIF wako tayari, wa WCF wako tayari, mikutano mbalimbali ilishafanyika. Waziri wa ajira Mheshimiwa Mhagama, waziri wa afya, waziri wa uwekezaji, waziri wa biashara, wote walishashiriki na kupitisha mradi huu, lakini haujaanza. Mradi huu, Mheshimiwa Spika, una faida kubwa katika nchi yetu na mkoa wetu wa Simiyu kwa sababu utatumia pamba tunayozalisha. Kwa hiyo
Asante sana Mheshimiwa Ndaki.
asante sana Mheshimiwa Spika, lakini naomba majibu kutoka kwa waheshimiwa mawaziri ili mradi uweze kuanza kwa sababu ni ahadi pia ya Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Asante.
Asante.